300. Unaona? Lakini kwenye matrix, kwenye makampuni mengine, kama anaenda na miguu miwili, lazima mguu mmoja kwenda level ya pili, mguu mmoja uwe na 120 kwenye baadhi ya kampuni ambazo zimepita, na mguu mwingine uwe na 120, awe na mia ngapi hapo? Mia ngapi? Uwe na 240. Kwa hiyo unakuta vigezo vinakuwa viko juu sana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kitu kingine ni joining fees zake kwenye matrix zinakuwa kiwango ni kidogo sana. BF Suma joining, ili mtu aweze kujoin, anajoin kwa kiwango gani? Viwango vile vya kujoin how much? 165,000 kwa kiwango cha juu, si ndio? Anajoin kwa 165,000 ikiwa na kupewa vitu vingine, lakini ile join fee inakuwa ni shilingi ngapi? 56,000. Lakini aweze kuqualify ndio mpaka afikishe laki na ngapi? 165,000, sio? Ukienda kwenye binary kiwango cha chini sana huwa ni 500,000, wanaanzia 500,000 kwenda juu kwenye joining fee, yaani uweze kujoiniwa kwenye biashara kwenye makampuni mengine ambayo yanaenda na mfumo binary, na makampuni mengi yaliyoko Tanzania yanaenda na binary nini, sio matrix. Ambaye anaenda na matrix ni kampuni ya BF Suma pekee yake, na ndiyo maana imeshorten. Tunakwambia hivyo ili usije ukashangaa kusema kwa nini sasa BF Suma? Kwanza imetengeneza bidhaa ambazo zimepita hayo maeneo niliyopita: majani, magome, matunda, mizizi pamoja na yasiyokuwa na umbijani, pamoja na bidhaa zilizotokana na wadudu pamoja na wanyama, ili kuweza kukava areas ya magonjwa yote hizo, nani hayo changamoto zote zinazotokana na nini, zinazotokana na magonjwa sio ya kuambukizana. Nimewapeleka haraka eh? Nimeenda haraka au nimeenda kidogo? Tuko pamoja? Okay, sasa naenda kumalizia. Kitu kingine ambacho kinaleta shida, utofauti sio shida, utofauti uliopo ni upande wa malipo. Upande wa nini? Wa malipo. Matrix wao wanalipa kulingana na unavyouza, wanadili na mambo ya sales, kwamba ukiuza bidhaa sawa, ukiuza bidhaa utalipwa faida ile ya mauzo sawa. Ukiuza bidhaa utalipwa malipo ya pili ya mwisho wa mwezi. Ukiuza bidhaa utalipwa malipo kutokana na kampuni itakuzawadia kutokana na kujenga timu. Kwa hiyo unakuta sisi tuna kazi kubwa ngapi? Mbili, kufanya mauzo na kufanya nini? Na kujenga timu. Utapata faida hizo. Na faida nyingine wao wamejiwekea kwamba hivyo hiyo faida inaweza kufanana pote kwenye matrix na kwenye binary. Unaweza ukapata safari, huwa tunapata safari. Ukifanya vizuri, wamekuwekea kigezo, ukafanya mauzo, utapata nini? Utapata safari. Lakini unaweza ukapewa kigezo na wao kule kwenye binary na matrix wote wanafanya safari. Tunaona watu wa binary wanapataga safari. Shida ni kigezo cha kupata safari. Shida ni kigezo cha kupata safari, kwa sababu ni lazima uwe umefikia hatua fulani. Ni lazima kampuni zingine wanacheo kinaitwa Sapphire, huwa wanaanzia safari kuanzia Sapphire si nani ndio wanaanzia level zile na kwenda chini. Sasa anyway, nisitaje vile vyeo vya kule, maana hata huku sijataja vyeo, lakini kuna hatua fulani unaifikia ndio unaenda safari. Kuna hatua fulani Unaenda, kitu kingine ambacho tunafanana ni kupewa usafiri, gari, transport. Umekuza biashara yako, unapewa kigezo ili uweze kupata safari. Kote kule wanapata safari, wanaodili na matrix, wanaodili na matrix wanapata safari, na wanaodili na nini na binary wanapata safari. Tunakuja kutofautiana hapa. Wanaweka vigezo kwa wale wenye level ambao sisi tunakuwa na level mbili za biashara. Tuna two levels. One level ni ile ya kutoka level ya chini mpaka ya kati ya kufika uongozi, hiyo ni level ya kwanza. Lakini level ya pili ni ya kutoka kwenye level ya uongozi sasa kwenda juu, ambayo tuna level tatu hasa tuseme. Level ya pili ni ile ya kufanya biashara. Hii ya kwanza unajenga biashara, lakini ya pili unajenga unatengeneza, unafanya biashara. Halafu level ya tatu ni ya uwekezaji, ambayo wao wanaamini kwamba utakuwa umeshajua kuwekeza ukifanya hizo mbili. Kwa hiyo wanazozieleza zaidi ni level mbili. Level ya kwanza ni ya kujenga biashara, halafu level ya pili ni ya kufanya biashara, halafu level ya tatu ni ya uwekezaji. Wale waliofikia hatua ya 12. Wewe ukishafikia hatua ya 12 katika biashara, tunajua kwamba you are mature now, unaweza ukawekeza na hela yako unapata ya kutosha. Kiongozi wetu alishafikisha level ya 12, anapata wastani wa hela shilingi ngapi? Kuna ambaye anafahamu? Hawi chini ya milioni 80. Huwa anaangalia kila mwezi anatumaga, kama naangalia kwenye group huwa anatuma. Huwezi ukafika level ya 10, waliofika level ya 12 wote hawapati fedha nyingi, hawapati chini ya milioni 10, milioni 80. Kwa hiyo mtu anayepata kipato cha milioni 80 ni wazi kwamba sasa amefikia kwenye level ya kuweza kufanya uwekezaji, sio? Kwa hiyo ndio unaona unaanza kuwekeza, watu wanaanza kuwekeza. Ukiangalia anavyofanya Chenza, anafanya vitu vingi sana vya uwekezaji. Kwa nini anafanya uwekezaji? Kwa sababu tayari amefikisha kwenye level ya uwekezaji. Kwa hiyo chini unajenga timu, unajifunza kujenga biashara. Baada ya kujenga biashara unakuja kufanya biashara. Baada ya kufanya biashara unaenda kwenye uwekezaji. Tuko tofauti na nani, hawana hizo levels watu wa binary. Mwisho ni kipengele cha utofauti. Kipengele cha mwisho ni juu ya hizo incentives nilizokuwa nazisema. Kuna gari tumeona tunafanana, safari tunafanana, ila kupewa nyumba ni kampuni tu ya BF Suma peke yake inayoweza kutoa kwa wale ambao wamefika level ya 12 kupata nyumba. Na nyumba sio kama hivi, hizi ni nyumba au nini? Vibanda vya kuishi, sio? Ila sasa hatujadharau, sio? Kuna vibanda vya kuishi na nyumba, si ndio? Eh? Hata usafiri, kwani sisi kuna ambao wanatumia miguu kama usafiri na kuna ambao wanatumia miguu kama nini? Eti kuna ambao wanatumia miguu kama usafiri, yaani unakanyaga mguu hapa mpaka wapi? Mpaka Kariakoo, unatembea kwa mguu hapa, ngoja nitembee tu kwa mguu, sio? Hiyo miguu kama usafiri. Lakini mwingine yeye miguu ni kiungo tu cha kutumia kidogo, lakini yeye anatumia gari. Kwa hiyo lazima tupambane kupata tuachane na kutumia miguu kama usafiri, sawa? Tutumie kama miguu ni kiungo tu ambacho kinatakiwa starehe, sio hiyo mashine ya kutembea. Kwa hiyo tunakuja kutofautiana katika maeneo hayo kati ya makampuni hili la BF Suma na makampuni mengine. Tunaanza kwenye bidhaa, tuko tofauti, tunakuja kwenye jinsi ya kujenga miguu, jinsi ya kufanya biashara, tunatumia mfumo tunatumia wa network marketing wote, lakini tunatofautiana katika masuala ya ni biashara gani wewe unaenda vipi, jinsi ya kuweza kupata. Na tunatofautiana vile vile katika masuala ya malipo. Wao wanalipa ukiweka mtu, lakini sisi tunakulipa ukifanya mfumo huu unalipa ukiuza. Kwa maana ya kwamba ukitegemea kuleta mtu Ndio upate hela. Na watu kujoin, anakuja kujoin kwa wanaanzia 500,000 kwenda juu mpaka milioni 5. Kuna makampuni yanatoza wao joining ni milioni 5, sio? Kuna mengine ni milioni 1 na laki ngapi, lakini kiwango cha chini kwao kwenye binary ni laki ngapi? 500,000. Lakini sisi kumjoinisha mtu, sisi hatuoni shida sana, ni zile joining to instruction, ndio maana inakuwa 160,000 na kitu, unaona. Kwa maana sisi hatutegemei wewe uje eti ndio tupate. Sisi kila siku tunauza. Ukiuza unalipwa kwa, unachukua faida kwa, ukiuza unategemea malipo mwisho wa mwezi. Ukiuza wewe pamoja na timu bado tena unapata profit. Kwa hiyo unapata profit aina tatu kwenye moja kwa moja za kupewa cash, lakini inakuja nyingine hiyo ya safari. Wapo washindi wa safari leo tutaona wako hapa. Kuna washindi wa magari utawaona hapa, unaona. Kwa maana hiyo hatua za kufika kwa malengo yale ambayo umeplan ni katika kampuni ya BF Suma ni haraka kufika, usije ukajichanganya. Maana kuna watu wanaanza kujichanganya na yeye, wanasema wanaambiwa Matrix njoo huku, Matrix ni nzuri sana, nenda, wala si akatazi, lakini unatakiwa ukajifunze. Ukitaka kujua zaidi, nenda ukajifunze. Kuniona mimi sio kwamba nazungumzia hii, mimi wakati najiunga na BF Suma nilipita kwanza hayo makampuni yote, nilijifunza nikiwa natafuta ni wapi ambapo naweza nikakaa na umri huu nikafikia malengo yangu. Ukienda kwenye kampuni hii wanakueleza kweli, wanakuvutia na kila mtu mwamba ngoma sana anavutia kwake bwana. Wewe unachotakiwa unaenda kuangalia vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, angalia product. Je, hizi product nikienda kumpelekea huyu mtu nikamuzia, je, na yeye anafaidika? Zinatoa matokeo? Na je, zinakidhi maeneo yote ambapo magonjwa yanatakiwa yawe covered? Umeshanielewa? Ukimaliza kujiuliza hapo, nenda kwenye mpango masoko. Mpango masoko, je, hatua zake zitanifikisha mimi ninakofika? Zisome zile hatua zake. Hatua 20 kutoboa. Jamani, kama kumjoinisha mtu mmoja, kujoinisha mtu mmoja ni 500,000. Na ngoja nikwambie, ili uweze kufikia malengo kwa makampuni yote ni lazima uwe na timu isiyokuwa chini ya watu 150. Yaani uwe na biashara useme sasa mimi nimefika kwenye level ya kutulia, ni lazima downline wako wawe not less than 150. Una binary sasa, unawafikishaje 150? Ni mziki mzito, lakini ukiwa na matrix ni rahisi. Kwa sababu gani? Kwanza kujoin, anajoin kwa hela ndogo, cha kwanza. Lakini cha pili, safari sio ndefu. Unatoka hatua ya kwanza, sasa tunaanzia hatua ya pili, unatoka hatua ya pili mpaka ya 12. Kwa hiyo katikati kuna hatua ziko 12, ya 10 tu, ukikomaa nazo kutoboa inakuwa ni mapema. Pili, uwezo wa kufikisha watu 150 people downlines, wananuuza hawanuuzi, lakini ukiwa nao chini 150 umetoboa kwenye hii biashara. Kwa hiyo kuna ni shortcut, kuna njia rahisi kidogo kuweza kufika kuliko huyu. Kwanza ana kizuizi ili mjoinishe mtu 500,000 hicho kizuizi cha kwanza. Cha pili, je, product? Kuna kampuni moja nilipita mimi nimekuta ina product 12, sawa, product 12, tutatoboa? Ana product 12 tu, only 12 product. Niwaulize, bidhaa 12 mnatoboa? Huwezi kutoboa. Kwa hiyo huna upana wa, umekuwa limited, unabanwa. Kwa hiyo ule upana wa kufanya wewe biashara utakapofika kwenye level of business utaifanyaje sasa?
Kila ukienda hii biashara hamna, ukipata hili tatizo bidhaa haipo, ukienda hili tatizo bidhaa haipo, unatoboa, unakaa mtu wa kuhangaika. 12 product, na wanakuwa na product moja kama key product moja tu ndiyo inafaa kote. Ulishawahi kuona wapi? Yaani uwe na product moja kwenye saratani ipo, kwenye pressure ipo, kwenye vidonda vya tumbo ipo, kwenye mifupa ipo. Sasa wewe si uganga wa kienyeji. Mlishaenda kwa Dr. Maduga, nani anamsikiaga Dr. Ile namuitaga Dr. Maduga, anaenda, mimi naitwa Dr. Kagoma, nimetokea Kigoma na madawa na dawa zifuatazo, sijui nini. Anasema hamjawahi kusikia hamjawahi matangazo ya namna hiyo? Nani ameyasikia? Mbona yako stendi stendi, hamjawahi kusikia?